Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, hii ni habari ya kusikitisha kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yameshtua watu wengi, ambapo tukio hili limetokea mkoani Njombe, huko Iringa, ambapo kuna jamaa amemuua mwanamke ambaye alikuwa anamtaka kwa muda mrefu, lakini alikuwa anamzungusha mwanamke ambaye amemzidi umri, ana takriban umri wa miaka 50, wakati kijana huyu wa kiume alikuwa na miaka 33. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba huyu kijana bwana amemuua huyu mama kwa kumuingizia mkono sehemu za haja kubwa na kuchomoa kipande cha utumbo, kitu ambacho kimepelekea kifo cha huyu bidada, jambo ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni kutokana na hili tukio ambalo limetokea huko Iringa, ambapo habari kamili ni kwamba polisi mkoani Njombe inamshikilia Baltazari Sanyonda mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Iwangilo, halmashauri ya mji wa Njombe kwa tuhuma za mauaji ya Mariamu Clearance Ndindile mwenye umri wa miaka 50 baada ya kumuingizia mkono sehemu za haja kubwa mwanamke huyo na kisha kuvuta utumbo na kuukata na kipande kutoka nje. Akitoa taarifa ya mwezi ya utendaji kazi wa jeshi hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mohamed Banga amesema kwamba upelelezi wa awali umeshafanyika na mtuhumiwa huyo alikuwa akimtaka kimapenzi huyu mwanadada kwa muda mrefu mwanamke huyo, na kwamba aliamua kutekeleza mauaji hayo baada ya kutokea mgogoro mdogo tu baina yao walipokuwa wakitoka kilabuni. Kamanda Banga amesema polisi pia inamshikilia mwanadada mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Neema Wikechi mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa mtaa wa Indundilanga, kata ya Njombe mjini, kwa tuhuma za kumjeruhi kwa kitu chenye ncha kali sehemu za siri mwanaume aitwaye anayefahamika kwa jina la Frowin Msigwa mwenye umri wa miaka 27, chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa sababu inavyosemekana sasa hili tukio jingine la pili ambalo la kwanza ndio hilo la mauaji, ambapo ni huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Baltazari Sanyonda mwenye umri wa miaka 33 alikuwa anamtaka huyu mama mwenye umri wa miaka 50, lakini huyu mama alikuwa anamzungusha. Sasa the end of the day ni kwamba siku anatoka kirabuni kulikuwa kuna mgogoro mdogo, ndo akafanya hilo tukio kwa kumkata kipande cha utumbo kwa kumuingizia mkono sehemu ya haja kubwa na kumnyofoa kipande hicho nje, kitu ambacho kikapelekea kifo cha huyu mama. So polisi tayari wanamshikilia kwa tuhuma hizo za mauaji, lakini pia tukio lingine ndo hili sasa ambalo ni la mwanadada mwingine ambaye huyu ni mwanadada sasa ambaye amemfanyia unyama huo mwanaume wake ambaye alikuwa anaishi pamoja, na hii sababu ni kwamba ni wivu wa mapenzi, kwa sababu huyu mwanaume inasemekana kwamba alikuwa na familia, ana mwanamke mwingine pembeni. Umeona bwana. Kwa huyu mwanadada yeye ambaye anafahamika kwa jina la Neema Wikechi mwenye umri wa miaka 21, yeye alimjeruhi mwanaume wake huyo ambaye ana mwanamke mwingine nje. Baada ya kugundua ni kwamba alimjeruhi kwa kitu chenye ncha kali sehemu zake za siri. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia polisi mkoani Njombe pia linaeleza kwamba kumsaka mwanaume mmoja mwingine ambaye ni mkazi wa Makambako anayedaiwa kuwaingilia kinguvu watoto wawili wa mke wake ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi na kuwaambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kifupi ni kwamba kuna matukio matatu makubwa ambayo yametokea huko mkoani Njombe, na jeshi la polisi limetoa taarifa kwa hao wawili wamekamatwa, lakini mmoja bado anatafutwa, ambaye huyu yeye ni huko Makambako kwa kosa hilo la kuwaingilia watoto wawili ambao ni watoto wa mkewe wa kufikia, yani amewaingilia ambao walikuwa ni wanafunzi actually. So amewaingilia alafu sasa hivi bado hajapatikana, ameingia mitini. Kwa hiyo jeshi la polisi linamtafuta. Na watoto hao walitoa taarifa na amewaambukiza virusi vya ukimwi actually. Lakini pia ni kwamba watoto hao walitoa taarifa ya kufanyiwa ukatili huo kwa bibi yao walipokuwa wameenda likizo, wakidai kwamba baba yao alikuwa akiwafanyia ukatili huo kila mama yao anapoondoka kwenda kwenye shughuli za kiuchumi. Yani huyu mama yao akitoka tu kwenda kazini, Au kwenda kwenye shughuli za kiuchumi kama alivyosema, ni kwamba yeye alikuwa anatumia hiyo fursa kuwafanyia hawa watoto ukatili, lakini walivyoenda likizo kwa bibi yao ndo akaamua kusema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna watu hapa wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hayo matukio matatu makubwa ambayo yametokea huko mkoani Njombe. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja, watu wengi sana by the way wamekuja wamecomment zile picha za Baltazari kutokana na ile tukio kwamba mtuhumiwa wa kwanza ambaye amefanya kosa la ambaye ana tuhuma hizo za mauaji, yeye bwana inasemekana kwamba alikuwa anaitwa Baltazari pia. Sasa kuna huyu Baltazari mwingine ambaye alitrend sana huko Guinea Equatorial. So kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, hili jina la kuepukana nalo mapema. Kuna mtu ameandika hivyo. Hiyo ni moja kati ya comment ameandika kwamba jina hilo la Baltazari bwana, watu wanaoitwa Baltazari ni wa kuepukana nao mapema. Kwa mtu anasema due bwana, hapo alimvua nguo, je, huo mkono umewezaje kupita? Kwa mtu ameuliza hivyo. So kwa mtu mwingine anasema bwana, Njombe 3-1 Tabora. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hakikisheni kwanza kabisa hao watu wanapatikana. Kwa mtu anasema bwana du, yani mtu mpaka anatoa utumbo, ina maana kwamba alikuwa na uwazi kiasi gani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila wakina Baltazari wana matatizo. Kwa sababu bwana, ndugu zangu wa Njombe, mnaniangusha kila siku, mapenzi ndio yanasababisha mwaue watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu dai bwana, hilo swala la kuvuta utumbo kupitia njia ya haja kubwa kwa kuingiza mkono ni jambo ambalo limeniacha mdomo wazi. Kwa mtu sasa, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba hawajamuona mwenzake alivyokuwa anapakua. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema dai bwana, huyo ila Baltazari huyo ametisha. Kuna mtu anasema du, Baltazari kafunga mwaka kibabe sana kutoka Guinea mpaka Iringa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mnaowaita watoto wenu majina ya Baltazari sasa mjitafakari. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hili jina la Baltazari ni Watanzania wengi sana wanaitwa hivyo actually. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hilo jina sio zuri kuwaita watoto. Kwa hiyo kama mzazi amempa jina Baltazari mtoto wake, inatakiwa ajitafakari. Okay, kwa mtu anasema du, bwana watu makatili kweli kweli. Kwa mtu anasema bwana Njombe bwana wamezidi kidogo sasa hivi kwa matukio. Zamani ilikuwa gani Mbeya? Mbeya zamani, Mbeya na Mara ilikuwa inaongoza kwa matukio kama haya ya kutisha, lakini Njombe imekuja kwa kasi sana kwa matukio haya matatu ambayo yametangazwa na jeshi la polisi. Okay? Kwa mtu mwingine anasema da, bwana hii Njombe kwa kweli mmezidi. Kwa mtu anasema bwana wakina Baltazari mwaka huu 2024 ni mwaka wao, hatutawasahau. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na matukio haya ya kinyama. Una kipi cha kuzungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.